Ilikuwa wapi hapa hapa? Luhuna. Alikuwa anahubiri akidance, akionyesha pikipiki, mimi ninamjua kabisa. Na akihubiri huwezi lala. Mchungaji ambaye amehubiri siku ya leo, nafikiri tumekuja wakati mzuri, tumelishwa neno. Na sisi kama viongozi, saa zingine kufaulu katika maisha na uongozi ni kwa ajili ya Mungu. Kitu ambaye nimesoma tu siku ya leo, Secretary Sifuna, ya kwamba anniversary ambayo itafuata ya 2020, 21 years, mtatuambia mapema pamoja na sisi na Mheshimiwa George Natembeya tuweze kumsupport mapema ili tuweke nje mahema. Unajua watu wako nje wengi sana, almost a half. Hata wenye wako nje ni wengi kuliko wenye wako ndani. So that watu waweze kulishwa neno. Na unajua mhubiri akiongea inatakana Mkristo anamuona macho kwa macho, ndio aweze kuona ya kwamba yenye anamfunza anaishika sana. So nafikia kwamba sisi tutakusupport na wewe ni rafiki yetu. Tumekuja na kiongozi wetu Mheshimiwa George Natembeya. Na mimi huwa tunasema, tunaambia watu wetu ukweli ya kwamba kila kitu kina wakati wake. Sisi tumesimama na viongozi wetu, akikwamo Mudavadi, akikwamo ndugu yetu Wetangula. Mimi nikianza uongozi nilianza kama councillor kwa chama ya Ford Kenya wakati Kombo alikuwa chairman. Tumesupport viongozi wengine, ikafika mahali mimi wakaniriki, nikaenda kwa chama ya Federal Party of Kenya ambaye ilikuwa ya Jirongo. Mwishowe tukakuwa na chama ya New Ford Kenya ambaye ilikuwa inaongozwa na ndugu yetu Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Wakati alikuwa waziri akapatia Lusaka kama party leader. Mwishowe Lusaka akatuambia ya kwamba supermarket ukikuwa na kiosk halafu kuna supermarket, akachukua chama yetu ambayo ilikuwa New Ford Kenya wakaingiza kwa supermarket. Juzi Mudavadi naye ameona ANC ni ka kiosk akaingiza kwa supermarket. Inamaanisha watu ambayo hawana maono. Kama wewe unachukua chama ambayo uko nayo unaingiza kwa chama ya watu wengine, utarudi nyumbani uambie watu nini? Na ndio posa sisi tunaambia watu ya kwamba viongozi ambao wamekuwako sisi hatujakataa, tumewasupport. Kwa nini mwingine naye akitoka mwenye ako na nyota, kwa nini wanasema kwamba asipite? Hawa hawana uwezo. Nyinyi wananchi ndio mko na uwezo. Ama namna gani watu wetu? Nyinyi wananchi, na ni kura yako ndio itapatilisha Western. Kuna wakati moja ndugu yetu Wangamati alikuwa anasema the leader emerge. Huwezi kaa tu. George Natembeya kuna nyota ambaye Mungu amempatia. Anaweza kwenda Central na aongee na watu waweze kumuunga mkono. Anaweza enda Rift Valley aongee. Yaani unataka kuniambia kwamba nyinyi mlizaa Natembeya hapo? Lakini hata ukilinganisha viongozi wetu ambao wako wakubwa, wakitaja jina ya Natembeya inasikika Kenya mzima. And that is the fact. Kwa sababu yeye amefanya kazi na ameongoza watu nchi mzima na watu wanamjua. Sisi kitu ambacho nataka kumpatia ni kwanza ni kumuombea. Maombi yenu na bakweka hata ifefe na kwa kwapishanga mu assembly. Eric Mwangale ino satiranga Biblia ta. Ni asutanga sakumukhono. Kwa sababu bakweka na bamwe na baloma balitawe abatawe. Na wakisema wanakusupport, wanakusupport. Mimi ninaongea nikijua kwamba naongea na baba zetu hapa. Ninaongea na dada zetu hapa. Kama kuna viongozi ambao wametunyanyaza, saa hii wanatuambia wako namba 3 kwa hii serikali. Jana mlisikia kama mlifuatilia matanga ya ndugu yetu Mkhongo. Mkhongo alikuwa kansela, mimi nilikuwa kansela. Mheshimiwa ambaye anasema yeye ni namba 3, anaamuka kwa matanga ya Mkhongo na anasema kwamba kuna barabara ambaye baba yake aliomba ati ndio president atakuja kutengeneza. Yaani wewe kama ni speaker, you are number 3 in the Republic of Kenya. If you cannot command in that government, wewe utacommand wapi? Utacommand wapi? Na ndiposa saa hizi baada ya Wamalwa kijana kutoka, mtu ambaye amerudi kwa nafasi ya Wamalwa kijana na Masinde Muliro, ninatembea peke yake. Ninatembea peke yake. Na imefika mahali hatutapombelezana watu wetu. Ni lazima tutamwambia ukweli. Kwa sababu nyinyi mmenilea hapa Sikhendu. Nyinyi wakati nimekuwa na duka na wholesale ya Jamii Holding Stores, mmenichangia hapa Sikhendu. Wakinipatia kama councillor, nyinyi mmeniona. Nikikuwa chairman ya soko, mmeniona. Ni lazima tumwambie nyinyi ukweli.
Penye tunaelekea, tunaelekea wapi? Ni nani ambaye ataokoa sisi? Nani ambaye mnaweza kwenda kuuza huko nje na aweze kuuzika? Kama timu ya Harambee Star. Juzi watoto waliokota, hata mmoja wetu kutoka Sakwa, kutoka Kiminini, anacheza Harambee Stars. Kuna kijana mmoja anatoka Webuye. Coach ameona ya kwamba ni wawili. Yaani unajua sisi hatutakupembelezana. Kama coach anaona kwamba wewe unacheza namba 9, wanakupatia penalty uingizi. Kama kuna namba 5 anaweza kwenda kucheza namba 9, wewe rudi namba 5, itakuwa makosa iko wapi? Kwa sababu what we want, we want winning team. Harambee Stars vile imeshinda, kila mchezaji anasherekea na anapata 2 milioni. Mwenye hata ako kwa bench, mwenye anacheza, wote wanapata pesa. Sisi tuliunda chama ya TAP, hatukuunda chama kukaa nayo, tuliunda hiyo chama kuchukua uongozi wa Kenya. Hatukuunda chama ati mtu tu akuwe mbele. Kama wewe uko mbele na tunakuambia kwamba kuja cheza namba 7, kwa sababu hatutaki mtu yeyote atoke kwa timu. Hatutaki mtu yeyote atoke kwa timu. Na hata tuliambia Mheshimiwa Eugene Wamalwa, hutoki kwa TAP, hutoki kwa timu. Kama yeye ni namba 9 tunabadilishana tu manamba. Ili tuone kwamba Natembeya akicheza namba fulani, Eugene acheze namba fulani, kama mnasema Wangamati acheze namba fulani na Kutis na anacheza namba fulani, what we want is to score. Kunyweshe kodi. Mlambulanga wandu wefe. Na hiyo ndio lazima tuambie watu wetu na tuelimishe. Kenya hii inataka mtu ambaye saa hii Yesu murana onyala kalona nende Ruto moni na moni. Na mulola bwanda befe bali bwene bano bosi banyabalo nende Ruto mumoni. Omundu nende Ruto mumoni nani? Na hiyo ndio lazima tuweze kuangazia hapo. Mimi nataka kumalizia hapo kama jirani yenu. Mimi huku natembea hata matanga, Harambee huwa mnaniita huwa anakuja. Kwa sababu najua kwamba sisi wote tulitoka Bungoma County. Viongozi ambao tuko Trans Nzoia, ndio mtu asituambie tukutupimie sisi maji ama hewa. Sisi wazazi wetu wote wako Bungoma. Esema hii nasikhe kabuchai abundu ali milembe. Papa nasikhe kabuchai abundu ali milembe. Na mimi ni kitu ambayo ninataka kumaliza nikisema, we kama ni kiongozi ambaye watu ya Nairobi ama watu wa mahali pengine walikupatia nafasi ukaongoza more than 10 or 15 years, itakuwa ni vibaya sana ati wewe unarudi nyumbani unaanza kupishana na watu wa nyumbani. Wewe kama unatoka Nairobi, unataka nani atufute sisi mkono tuende Nairobi? Kama ni watu wa Bungoma, wachia ambayo wamelelewa hapa Bungoma, wameongoza hapa Bungoma, watu ya Bungoma wachakuamo kwa mmoja wao. Na tukiambia hivyo sio kwamba tunachukia mtu. Mimi siwezi, nilitoka Kimalewa. Watu ya Sikhendu wamenilea, nikiongoza almost 20 years. Itakuwa ni heshima mbaya ati mimi nataka ubunge badala nisimame Kiminini ati narudi Kabuchai. Natembeya yeye baba yake akapa. Yeye alinunua shamba na akakuwa Trans Nzoia. Ati saa hizi aongoze Bungoma nini Trans Nzoia, ati wakati mwingine tena anawacha na anakuja anapishana na Wangamati. Watoto kama mmezaa wameenda nje, wacha wakuwe ambassadors. Na mimi nilisikia mchungaji akisema ati kuna watoto ambao wanatumanga kama shilingi 5,000. Tunataka hata kuambia wenye wako nje, vijana yetu, ukitumia mama shilingi 5,000, mtumie ya kanisa na pia umtumie pocket money. Kwa sababu usipomtumia pocket money, obviously atachukua kwa ya sadaka. Na mwembe aba mai, ewono orumira mai o shilingi, murumira oli chiro chielefu chitaro chirano che kanisa. Na chielefu chiro chirano chino mai rumihira. Hata kulako pesa ya sadaka. Nyinyi mnataka mama waanze kula pesa ya sadaka. Mimi nataka kumalizia hapo nikisema kwamba bandu befwe hatutarudi nyuma. Trans Nzoia watu walisema kwamba wakaleta pesa hatutuimbichi mtoto wenu Natembeya. Tukasema kwamba hatutaweza. Walileta pesa kwa wanaume almost 5 million. Lakini walikataa kwa sababu walikuwa wanajua anatembea kuna kitu ambayo iko ndani mwake. Wenye walikuwa hata kwa Ford Kenya kama ndugu yetu Kisiangani walimuunga. Wenye wako kwa ANC kama ndugu yangu huyo, ingawa ANC waliuza, huyo amerudi kwa TAP. Huyo alipitia kwa ANC. Lakini sisi tulikuja pamoja kama omwana muluya kulinde kumukasa kwefwe na kumukasa bachunganga kumukasa bakilanga omwana wenyewe yino kho musabile kho mwakile nyanga niyo nyanga mulifuna welewe muga akiwa mulinde ko nitasindikisha yeye wakati atatoa pesa.
Asante sana.
Amesahau pia kuwaambia anaomba kiti cha ubunge kule Kiminini. Kwa hivyo wale ambao mko na watu wa ukoo.